Ni katika shule ya Gitugi, kaunti ya Murang'a. Nyuso zao zinaashiria ari ya maisha. Hapa wamekuja kunoa makali ya kukabiliana na maisha ya usoni, lakini miongoni mwao ni mwanafunzi ambaye anakosa amani ya roho. Ukimkuta na wenzake wakiwa darasani, huwezi kujua yanayomsibu. Tangu mwaka jana amekuwa akiuguza maradhi ya figo.
Wakasema siwezi survive hivyo, lazima nianzie dialysis ili nisaidie kutoa uchafu mwilini mwangu. Sasa nimekuwa nikienda dialysis twice per week nikiwa shule.
She has been a very bright student, but with the condition, with the health condition and the fact that she has been in and out of school, now she has really deteriorated to the point that she's not really able to cope with the running.
Wenzake wamekuwa wakitembea naye katika safari hii ya kutafuta matibabu.
We have started by helping her by raising some funds for her. We have at least, we visited her. We have raised roughly around 40,000, but we have strained our pockets.
Atakapopata shilingi milioni 3 itakuwa mwanzo wa matumaini ya kutibu maradhi yake.
Na mimi sina kitu nyumbani kwa sababu nilitoa yote.
Mbali ya gharama, vituo vinavyotoa matibabu hayo ni vichache mno. Shirika la Kenya linalowashughulikia wagonjwa wa figo nchini linakadiria kuwa takriban watu 10,000 hupoteza maisha yao humu nchini kufuatia maradhi ya figo. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.